Bana, tunafahamu kwamba siku ya kesho kwa upande wa klabu ya Simba watashuka dimbani kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege kutokea pale Zanzibar. Ni kwa mara ya pili kwa upande wa Simba na Mlandege kukutana, ambapo mwaka jana pia kwa upande wa klabu ya Simba walipoteana kwa kufungwa goli 1-0. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ambayo wanaitazama kwa jicho la tatu, wanatazama ni namna gani ambavyo wanaweza wakapambana na wakaweza kupata ushindi mkubwa zaidi kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchikha ameweza kutangaza mabadiliko kuelekea kwenye mchezo huo. Ni mechi ya fainali, ni mechi ambayo anahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo tayari jina la tayari hapa ninayo majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, na majina tayari ninayo hapa kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Simba ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, na tayari majina ninayo hapa. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye fainali hiyo ya hapo kesho, golikipa Hussein Abel atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, jina lake limewekwa hapa. Lakini pia golikipa Ali Salim naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Mlandege. Ya maana kwamba hao ni magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Atahusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo pamoja na golikipa Ali Salim. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa walinzi ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo, yupo Shomari Kapombe. Tunafahamu kwa upande wa Shomari Kapombe amekiwasha kweli kweli. Lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda ambaye naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia yupo David Kameta Duchu naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia yupo Hussein Kazi naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia Chefo Malone Junior naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo pamoja na Kennedy Juma. Hao ni mabeki ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la viungo, yupo Sadio Kanouté. Tunafahamu kwa upande wa Sadio Kanouté amekiwasha kweli kweli kwenye mashindano haya. Lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo Babacar Sarr ambapo tunafahamu usajili mpya huu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Karabaka naye pia yupo, wakati huo ameunganishwa pia pamoja na Abdallah Hamis kuelekea kwenye mchezo huo, ya maana kwamba naye pia yupo moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Ya maana kwamba hao ni viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikiachana na viungo, nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mawinga ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo, yupo Willy Essomba Onana kuelekea kwenye mchezo huo, naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja. Lakini pia Ladack Chasambi, usajili mpya huu, naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Luis Jose Miquissone naye pia yupo kama kawaida kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la washambuliaji, yupo Jean Otos Baleke ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia yupo Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco ambaye ni nahodha. Kwa hiyo hayo ni majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho wa fainali Kombe la Mapinduzi.